Kurset nebunu komoswek chechang, oibwech lapkeiyet. Soisoisie biik chemi mesundeito, oibwech lapkeiyet.
Bwana Yesu asifiwe kanisa, uhuru wa Yesu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi ingine kusikia neno lake. Nawakaribisha ili tupate neno hili, neno la kututia moyo ili tuendelee katika kutenda misheni ya Mungu. Leo ni siku ya misheni. Katika kanisa letu la Africa Inland Church tunawakumbuka mishonari. Tunawainua na kuwashikilia mishonari katika huduma ambayo wanafanya, ambao wanahubiri neno lake Mwenyezi Mungu. Ni sisi wote kushikana mikono, kuungana mikono na pia kushikana katika utumishi huu wa kupeleka injili ya Yesu. Kanisa la Yesu Kristo ni kanisa ambalo liliwekwa hapa duniani ili ipate kuitikia wito wa misheni, wito wa kupeleka injili kwa sehemu tofauti na pia katika ulimwengu mzima. Neno letu tutapata katika kitabu cha Mathayo mlango wa 9 mstari wa 35 hadi 38. Na nitasoma. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Amen. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kutuita tuitikie wito wa misheni Mungu kwa upesi. Tunaomba uwepo na baraka nyingi tunapoenda kuona sababu ya sisi kuitikia wito huu kwa upesi. Mungu, weka katika mioyo yetu neno hili na ututie moyo ili tuhubiri neno lako kwa upendo na pia Mungu kwa huruma nyingi kama ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Yesu alihubiri ulimwenguni, alileta injili, na Yesu mwenyewe ni injili kulingana na neno lake. Na hakuleta tu injili na kuhubiri injili, lakini pia alitutuma tuendelee kuhubiri injili. Yesu alitumwa na Bwana Mungu kama mwana wake wa pekee afe msalabani kwa ajili yetu na kutupa uzima wa milele. Na baada ya kutupa uzima wa milele na kutupa neema ya kupokea neno hili, akaweka ndani yetu neno hili ili tupate kuhubiri kwa watu wengine wengi ambao wamepotea, ambao hawajamtambua Yesu, ambao wamepelekwa mateka na shetani. Dunia ya sasa kuna changamoto mengi. Kuna mambo mengi yanayoendelea na inahuzunisha moyo wa mwanadamu, haswa yule ambaye amepokea Yesu. Kama Yesu, tukiangalia yale ambayo inaendelea, tunapata kuwa na huruma, na huruma yetu inatokana na maombolezo. Tukiona watoto wetu wakijiua, tukiona familia ikiangamia, tukiona ufisadi ikiendelea kuwa, tukiona hata tabia ambazo haiendani na neno lake Mwenyezi Mungu ikitukuzwa ulimwenguni, inatusumbua mioyo na inaweka huruma ndani yetu kama ya Yesu, ili tuendelee kupeleka neno lake Mwenyezi Mungu. Pia naye Yesu alikuwa katika nyakati kama hizi zetu. Biblia inatuambia alikuwa akitembea akihubiri neno lake Mungu katika vijiji, miji na akifundisha katika masinagogi. Na alipokuwa akiendelea kufanya hayo, akaona makutano kubwa ambalo walikuja kumpata kwa sababu walikuwa wamejua ya kwamba Yesu ana maneno mazuri ya kuponya mioyo, na pia alikuwa na uwezo ya kutenda maajabu ambazo watu wengi waliona kuwa ilikuwa ni muhimu kwao na katika maisha yao. Wengi walimjia Yesu, na Yesu alipowaona, Biblia inatuambia aliwahurumia Mstari wa 36 aliwahurumia. Mathayo 9 mstari wa 36 aliwahurumia. Alipoona tu makutano akawahurumia. Sababu ya kuwahurumia ni kwamba walikuwa wamechoka, na akasema pia walikuwa wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Namna vile watu walikuwa wakiangamia na kusumbuka nyakati hizo, ni wakati huu pia tunaona watu wakisumbuka na kuangamia. Yesu aliona watu ambao walikuwa wamechoka na maisha, walikuwa wamechoka kiroho, walikuwa wamechoka kimwili. Na yeye pia akaona watu ambao walikuwa wametawanyika na hawakuwa na mwelekeo. Pia nasi katika dunia ya sasa tunaona watu hawana mwelekeo. Tunaona wanadamu wamechoka. Tumeona mioyo ya watu imeshuka chini, hawana hamu ya kuishi. Ndiposa tunaona wanajiua, ndiposa tunaona wanajiangamiza wenyewe kwa wenyewe. Amani hatuna ulimwenguni. Na sisi kama Yesu, kwa sababu tuko na Yesu, tunastahili kuonyeshana hiyo huruma, na namna ya kuwahurumia ni kuitikia wito wake Bwana wetu Yesu Kristo kwa upesi. Kuitikia wito wake Bwana wetu Yesu Kristo kwa upesi. Yesu anatuambia tuitikie wito huu kwa upesi kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba umisheni ni wa Mungu. Sababu ya kwanza ni kwamba misheni ambayo tunastahili kuitikia kwa upesi ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Ukisoma mahali pale mstari wa 37, Yesu akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Misheni ni ya Mungu kulingana na Yesu, ya kwamba watu wengi wanaangamia duniani. Anafananisha watu dunia inayoangamia na mavuno. Akasema watu wengi wameshushwa mioyo, watu wengi wako na kiu ya neno lake Mwenyezi Mungu, watu wengi wanahisi kumkimbilia Mungu, na haitawezekana kama hatutamuomba Bwana ili atume watenda kazi katika mavuno yake. Ukisoma neno hili utagundua ya kwamba misheni ni ya Mungu na pia watenda kazi ni wa Mungu. Na ukiendelea kusoma utagundua pia ya kwamba neno ambalo linapelekwa kwa watu na wamishonari ni ya Mungu, na pia wale ambao wanaambiwa ama wale ambao wanapewa neno lake Mungu pia ni wa Mungu. Misheni ni ya Mungu. Hiyo ndio sababu tunastahili kuitikia kwa upesi. Misheni ya kuhubiri neno lake Bwana Yesu Kristo si ya mwanadamu, lakini ni ya Mungu. Yesu alisema ya kwamba mavuno ni mengi na mavuno ni ya Bwana Mungu. Na pia wale ambao watatumwa watende kazi katika mavuno ya Mungu ni watu wa Mungu, na ni Mungu ndiye anatuma. Hii ni kuonyesha ya kwamba misheni ya kuhubiri neno lake Bwana wetu Yesu Kristo ulimwenguni kote ni ya Mungu. Hiyo ndio sababu tunastahili kuitikia kwa upesi. Si ya mwanadamu. Ni Mungu ndiye ametutuma, na Mungu wetu ni Mungu muumba. Ni Mungu aliyetuumba kwa mfano wake. Ni Mungu aliyetutengenezea maisha na kuweka mapenzi yake katika maisha yetu. Hii ni kusema ya kwamba kuitikia kwa upesi kwa sababu yote katika misheni inatoka kwa Mungu. Sisi kama wanadamu na pia Wakristo tunatoka kwa Mungu, sisi ni wa Mungu. Na ni sisi ndio ambao tunapeleka Injili. Pia tukiangalia neno ambalo tunapeleka, hatustahili kujitengenezea neno. Neno la Injili ni neno kutoka kwa Mungu. Na pia wale ambao tunawahubiria, tunawapelekea Injili ni watu wa Mungu. So kila kitu katika misheni ni ya Mungu. Hii inatuambia ya kwamba tunastahili kuitikia kwa upesi na kutenda misheni ya Mungu kwa upesi. Hata mali ambayo tunatumia kuwashikilia mishonari, kuwa support wa mishonari ni ya Mungu. Kuna mwimbaji alisema ya kwamba Mungu anaitana usiku na mchana, na akasema ya kwamba Mimi ni nani nikatae wito wa Mungu? Na pale mwisho akasema, Mungu unitume nitaenda. Mungu anaitana usiku mchana, na mimi ni nani ili nikatae wito wa Mungu? Na pale mwisho akasema, Mungu nitume nitaenda. Mungu wetu ni Mungu mkubwa na ni Mungu wa kutuma, ni Mungu wa kupea yale yote ambayo unahitaji katika utumishi wa Mungu. Na Mungu amepea kanisa lake yale yote inahitajika. Umisheni ni wake, ndiposa ametoa kanisa lake litende umisheni. Na umisheni hii itatendwa na kanisa, Mungu akiwa amewapa yale yote ambayo inahitajika. Amewapa watumishi ambao wanatenda misheni, amewatuma hao watu, na pia anaendelea kuwaita na amewaweka neno lake ndani ya mioyo yao. So tunastahili kuitikia kwa upesi kwa sababu misheni hii ni ya Bwana Mungu. Mungu akisema tuende, tutaenda. Mungu akisema tutende, tutatenda. Mungu akisema tuihubiri, tutaihubiri. Mungu akisema na neno langu lisikike, litasikika. Ni Mungu mkuu na tunastahili kuitikia wito huu wa misheni kwa sababu misheni ni yake. Jambo la pili ama sababu ya pili ni kwa nini tunastahili kuitikia kwa upesi, ni kwa sababu misheni sio tu ya Mungu lakini ni yetu pia. The mission is not only for God but also for us. Ni ya Mungu ndiyo, lakini pia ni yetu sisi kama wanadamu. Ukisoma mahali pale, Yesu anasema ama Biblia inasema Yesu alipowaona wale watu ambao walikuwa wamechoka na pia kutawanyika na kukaa kama kondoo wasio na mchungaji, Yesu akawaonea huruma, akawahurumia. Hii inaonyesha kwamba ilisumbua moyo wa Yesu. Yesu alisumbuka ndani yake. Ni kawaida ukiona watu ulimwenguni wakisumbuka, itakusumbua. Ni kawaida kama Mkristo ukitazama runinga na uangalie yale watu wanatenda, maovu ambayo watu wanatenda, moyo wako itasumbuka. Na misheni ya Mungu ni kurudisha yale yote ambayo imeharibiwa na ibilisi shetani na kusumbua watu wa Mungu katika hali ya kumtukuza Mungu. Ni kurudisha amani iliyopotea, ni kurudisha upendo uliopotea, ni kurudisha uhusiano uliovunjika. Misheni ya Mungu ni yetu kwa sababu watu wa ulimwengu wakishampokea Yesu na kuishi maisha inayomtukuza Mungu, itatuletea amani na pia furaha nyingi katika Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakati mtu mmoja anapokea Yesu, malaika wanashangilia mbinguni. Wakati wengi wanamjua Yesu na kupokea Yesu awe mwokozi wa maisha yake, malaika tu hawatashangilia mbinguni, lakini pia Wakristo na kanisa la Yesu litashangilia hapa duniani. Hii inatukumbusha ya kwamba misheni ya Mungu tunastahili kuitikia kwa upesi, kwa sababu ni pia kwa faida yetu, ni yetu sisi. Haitakuwa tu ni kwa Mungu, lakini pia ni kwa sisi, ili tupate kuishi katika amani ya Yesu duniani, ili tupate kuishi katika upendo wa Yesu. Paulo kila wakati aliwaambia Wakristo, kaeni katika amani, akawakumbusha kaeni katika upendo, akawakumbusha kaeni katika neema ya Yesu, aliwakumbusha pia waishi katika huruma ya Mungu. Abrahamu alipoambiwa ya kwamba Sodomu na Gomora itaangamizwa, akaomboleza na akaomba msamaha kwa ajili ya wale ambao walikuwa watakatifu. Ni kwa kawaida mtu yeyote ambaye amemjua Mungu akiona watu wakiangamia hatasumbuka moyoni mwake, lakini akiona watu wakirudi upande huu kumtukuza Mungu na kuishi maisha mema, watafaidika na kufurahi. Musa naye aliomboleza kwa ajili ya wana wa Israeli. Yeremia naye akaomboleza kwa ajili ya wana wa Israeli. Watu wengi ambao ni mishonari, kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu, kwa kawaida watatenda misheni sio tu kwa sababu ni ya Mungu, lakini pia ni yetu sisi kama wanadamu. Namna ya kurudisha amani duniani, namna ya kurudisha upendo, namna ya kurudisha uhusiano ulioharibika, namna ya kuondoa mauaji, namna ya kuondoa shida ambazo tunapitia na ufisadi, Ni kupitia misheni ya Yesu, injili ya Yesu. Hiyo ndo sababu tunastahili kushughulikia kwa upesi. Na jambo la tatu na ni la mwisho, ama sababu la tatu na ni la mwisho, ni kwamba tunastahili kuitikia wito wa misheni kwa upesi kwa sababu ni ya milele. Misheni ya Mungu ni ya milele. Misheni ya Mungu ni yetu sisi. Misheni ya Mungu ni ya Mungu, na hiyo ndo sababu tunastahili kuitikia. Ni ya milele kwa sababu ya kwanza, neno ambalo tunapeleka itawaleta watu katika maisha ama uzima wa milele. Neno la Yesu ukisoma, Yesu mwenyewe alikuja duniani kuleta uzima wa milele, ya kwamba yeyote atakayempokea atapata uzima wa milele. Yohana 3 mstari wa 16. Na pia Yesu alisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yohana 14 mstari wa 6. Inatukumbusha ya kwamba tukipeleka neno lake Mwenyezi Mungu, hatupeleki jambo ambalo litaisha kesho. Hatupeleki manifesto itakayopotea baada ya miaka 5. Tunapeleka neno litakalo simama milele na milele katika mioyo ya wanadamu. Tunapeleka injili itakayowafanya watu wadumu milele na milele. Hii ni injili ya kuwarudisha watu katika neema ya Mungu, katika uzima wa milele. Na sio hiyo tu, ni kwamba wale ambao wanahubiri kama Wakristo na wamishonari wote na kanisa la Mungu watawekewa taji la milele. Neno hili la misheni tunastahili kuitikia kwa upesi, kwa sababu ni ya milele na milele. Tukitenda leo, watu watapokea Yesu na watapata uzima wa milele, na wataishi bila kusumbuka na kusumbuliwa na mauti. Hawatashikwa na kaburi. Wataishi maisha ya tumaini. Wataishi maisha ya kumtukuza Mungu na kumpa sifa Mungu milele na milele. Na pia wakati ambapo tunaenda kuhubiri kama kanisa na kupeana neno lake Bwana Mungu, kuna jambo hili la kuwekewa taji la uzima. Paulo anasema katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 5 hadi 8 ya kwamba yeye amewekewa taji pale mbinguni kwa sababu ya kutenda umisheni. Tukitenda umisheni kama kanisa, tukitoa mali yetu, tukiomba, tukitoka nje na kwenda kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu ulimwenguni kote kupitia njia zote ambazo inawezekana, tutawekewa taji la milele, na pia watu wa ulimwengu watapokea uzima wa milele. Hii ndo umuhimu wa kuitikia wito wa misheni kwa upesi. Kama kanisa siku ya leo, neno hili linatukumbusha kwamba tunastahili kuitikia wito wa misheni kwa upesi, kwa sababu umisheni ni wa Mungu. It is actually for God. Ni ya Mungu, na kwa sababu pia sio tu ya Mungu, lakini pia yetu sisi kama wanadamu hapa duniani. Kuna faida kwetu sisi hapa duniani watu wakimjua Yesu, na pia ni jambo la milele na milele. Na waomba tutoe yale ambayo tuko nayo, na waomba pia tuwaombee wamishonari, na waomba tuwapigie simu, na waomba tuwaongeleshe, na waomba tuendelee kumwomba Mungu ili apate kushughulikia mahitaji ya watu wengi kupitia kanisa lake. Mungu atubariki tunapofanya huduma hii, huduma ambalo tulipewa na kutengenezewa na Mungu. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetukumbusha tuitikie wito wa misheni kwa upesi, kwa sababu ni misheni yako, kwa sababu pia Mungu ni misheni yetu sisi, kwa sababu pia Mungu ni ya milele katika maisha yetu na katika maisha pia ya wale ambao watapokea neno lako. Mungu tubariki kwa yale tunaenda kutoa, na utubariki pia kwa maombi, na uwabariki wa mishonari popote, uwatendee mema na uwainue, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Kurset nebunu komoswek chechang, oibwech